Taifa. Wameona mengi na wana uzoefu mkubwa. Tuna mengi ya kujifunza kutoka kwao. Kwa upande wetu serikali, tunaahidi kuendelea kuwaenzi wazee wote nchini, wakiwemo viongozi wetu wastaafu. Mwisho, napenda kutoa wito kwa Watanzania wote kuendelea kudumisha umoja na mshikamano wetu kama taifa. Tuwe na mwelekeo mmoja kama taifa na kamwe tusikubali kuyumbishwa na mtu yoyote. Taifa hili ni letu sote na litajengwa na sisi wenyewe. Baada ya kusema haya, sasa nipo tayari kutekeleza jukumu lililonileta hapa la kuzindua kitabu cha maisha ya Mheshimiwa Mzee Mkapa, My Life, My Purpose, A Tanzanian President Remembers. Mungu mbariki Mzee Mkapa na familia yake. Mungu kibariki kitabu hiki. Mungu wabariki watakao kisoma kitabu hiki. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tusimame na tumpigie.
Wakati huo rais mstaafu Mkapa ndio alikuwa anawania naye nafasi ya kuingia madarakani.
Haya, sasa Mheshimiwa Rais ameamua waheshimiwa marais wastaafu wote washike kitabu hicho.
Kwa hiyo ameeleza kwamba alienda kule jimboni kwake Chato akamshika mkono na kusema wamchague kijana huyo.
Naomba wapiga picha tupate kumbukumbu ya vizuri, tupige makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Moja, mbili, tatu. Amezindua kitabu. Makofi mengi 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 zaidi, mengi zaidi. Naomba sasa waheshimiwa marais wastaafu wengine pia wakabidhiwe nakala za vitabu, lakini kabla ya zoezi hilo ni kuombe Mheshimiwa Rais.
Naam, tayari kitabu hicho kimekwisha zinduliwa rasmi hapo na Rais Dr. Jakaya Kikwete akiwa pamoja na marais wastaafu.